Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yako pendwa kabisa. Natumaini uko poa. Mbele yako yuko Kajala Frida aka Mama Paula. Okay, kama huja subscribe naomba usubscribe mpaka mwisho, pia usikilize video hii. Okay, tunakuja na top 10 waliopendeza sana kwenye baby shower ya Paula, na tukianza na mama yake. Huyu hayupo kwenye top 10 jamani, huyu ni exceptional kwa sababu alipendeza zaidi kuliko watu wote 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 wote, ukiachana na mwenye shughuli mwenyewe. Okay, namba 10 ikishikiliwa na Masha Love. Masha Love jamani, Ye mwenyewe anajua theme of the party ilikuwa ni rangi ya nude, lakini yeye aliweza kujitahidi na nude yake mwenyewe ambayo mwenye aka alisema aka mimi nude yangu itakuwa hii hapa. Basi akaamua shone hivyo kama unavyoona hapo. Na nambari 9 ninashikiliwa na Chuchu Hans. Chuchu Hans aliamua kuja na gauni ambayo ni back, I mean, iko ina nini, ina mgongo wazi na pia kwa mbele ndio hiyo design yake. Kwa hiyo huyu tuliona anashika namba 9. Na takwimu hizi ni kwa mujibu wa picha ambazo zimetufikia jamani, sio kwa wageni wote waalikwa, hapana. Okay. Nambari 8 ikishikiliwa na Irene Uwoya. Alivaa classic sana kama unavyoona, kirich auntie, kirich bibi kabisa, maana hawa ndio mabibi zake jamani, mtoto ambaye atakazaliwa na Paula, hawa ndio mabibi wenyewe. Alipendeza sana, very simple. Okay. Nambari ngapi sasa? Huyu ni Lamata Lea, nambari 7 anashikilia. Aliamua kuvaa kibibi kabisa kama inavyopaswa kuwa bibi, na alivaa kiheshima sana, na rangi yake ya nude ilikuwa on point, mapambo yalikuwa on point, gauni la gharama. Okay, namba 6 inashikiliwa na hawa ambao waliamua kuvaa magauni sare. Hawa ni waigizaji wa Jua Kali. Najua utamjua huwa unamjua huyu hapo unamjua, na mwingine yule Judith Jua Kali naye utakuwa unamjua. Hawa waliamua kuvaa sare, kwa hiyo wote tumewaweka namba 6. Waliamua kuvaa very simple. Kama unajua sherehe yenyewe pia ilikuwa ni simple baby shower, japo watu waliweza kuua ile mbaya kimavazi, wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo kwenye top 10 ya wanawake waliopendeza ndio hawa hapa, kwa mujibu wa picha zilizotufikia jamani, sio kwa mujibu wa wageni wote waalikwa. Okay? Haya, tunaendelea. Lina naye hakuwa mbali na alishikilia namba 5. Aliweza kuendana na theme of the party. Alivaa nude na kigauni kizuri sana kwa ajili ya baby shower kabisa. Simple yet classic sana sana sana. Tumpongeze Lina, alipendeza, alijua kwenda na fashion. Okay, unamjua huyu wewe? Huyu anaitwa Mwanaheri. Mwanaheri anashikilia nafasi ya 4, alivaa nude nzuri, lakini pia gauni na gharama yake pia inafaa kuwa namba 4. Aligharamika sana kuweza kupendeza kwenye sherehe hiyo ya baby shower ya kumsupport Marioo na Paula. Kama unavyoiona tujapata professional pictures, lakini hizo ni pictures ambazo tumezi screenshot kwenye video. Umemuona? Amependeza sana sana sana. This time amebadilisha design, na mara nyingi anaenda kwa design fulani hivi, lakini nao amejaribu taste tofauti. Aunty Ezekiel umemuona au hujamuona? Hiyo ni gauni ya Shoe, designed by Shoe. Hata ile ya Kajala pia ilikuwa ni designed by Shoe. Amependeza sana. Kwa mujibu wa Shoe anasema Aunty Ezekiel alienda akamwambia hivi, nataka gauni simple, lakini hilo simple lenyewe lisikae kinyonge. Basi Shoe akamwambia ampe dakika chache tu, akamtolea kitu hiko hapo kama unavyokiona. Alipendeza sana, classic sana, yani amependeza vibaya mno. Kwa wote ambao unamjua Aunty Ezekiel utajua kwamba lately amekuwa akijitahidi sana kwenye masuala ya fashion. Kwa hiyo tumpe hongera na anastahili kuwepo nambari 3 kwa sababu amegharamika sana kushona gauni lake, lakini licha ya gharama za mashono pia gauni lina deserve kuwa namba 3 jinsi lilivyompendeza, perfect, limkaa vizuri, yani amependeza, makeup on point na kila kitu kiko on point. Sasa namba 2 inashikiliwa na Femi wa Jua Kali aka Mulki. Huyu mdada bwana alipendeza sana, asikwambie mtu. Aliweza kuchanganya gold na nude ambayo aliona kwake yeye inamfaa, ama theme of the party. Alipendeza sana, kipara, ana mambo ya nini, lakini Aliua sana sana sana, yani hakuwa na makorokoro yoyote kama unavyomuona, simple lakini ametokelezea ile mbaya. Kwa hiyo ana deserve kuwa nafasi ya pili. Sasa kama huyu ni nafasi ya pili, namba moja ni nani? Namba moja ni huyu hapa jamani, mnamjua Dodo nyinyi. Huyu ni mke wa Petit Mani, amependeza sana sana sana. Gauni yake ya gold na nude, ni mchanganyiko wa gold na nude. Gauni hii bwana imempendeza vibaya mno, amegharamika, amemtumia designer mzuri, amemtolea kitu kizuri sana. Na waliweza kwenda official kabisa yeye na mume wake kwenye kusherehekea baby shower ya Marioo na Paula. Hivyo naomba sana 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 utoe comment yako, nani umependa sana kivazi chake, na kama umependa hii top 10 kwako unaiona iko sawa,